Yote itakuwa hivi. Kuna kipindi itakuwa bahari itachafuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawajalie subra na uvumilivu. Vigeregere kwao. Wewe shoga yangu mwenye tumbo lako baki nalo. Usije ukamwona bi harusi hapo kimodo ukasema aka na mimi naenda kwa Wachina. Ulivyojaliwa shoga yangu baki hivyo hivyo. Utampata wa saizi yako unayefanana naye. Usiseme mimi nina tumbo. Siku hizi watu wengi wanakwambia mimi naenda kupunguza tumbo. Kitakukuta kitu. Kuna wanaume wengine wapenda mwanamke mwenye kitambi, akikaa anakwambia mke wangu wewe ndio bosi wangu. Siku hizi wanawake ndio wenye hela, uongo uongo. Akishakwambia hivyo namuuliza mume wangu una shida gani na kibubu? Unajitamba na wewe. Unaringa. Wanawake ndio wenye pesa, wenye pesa zao weyo. Asante studio, mimi naomba kwanza nimkaribishe Mzee Abdallah wa Magomeni. Karibu mzee wangu kwa ajili ya dua na ukaribishe huko wageni waalikwa. Mimi naongea sana, mimi ni Kashinde. Mama yangu alivyoniambia nimekuzaa Kashinde nilifurahi sana. Nikamwambia ndio maana cha kwanza nilikuwa napenda sana miguu ya kuku. Hili ndio tatizo. Kwa hiyo kina Kashinde tunaongea sana. Studio naomba niletee mzee wangu kutoka Magomeni, Mzee Abdallah. Studio? Mzee Abdallah wa Magomeni. Wa Magomeni. Ah, Mzee Abdallah huyo, wacha wewe. Aya. Wewe. Wewe. Haya. Haya. Woyo. Woyo. Wewe. Anaitwa Mzee Abdallah. Haya.